Baadhi ya wanawake wameweka ukuta kwa malezi sababu hawako tayari kuwalea watoto wasiowazaa, na hivyo wito kutolewa kwa kina mama kubeba jukumu la ulezi bora kwa watoto bila kubagua ili kujenga jamii yenye maadili mema. Hayo yameelezwa na Consola Eliasi ambaye analea watoto zaidi ya 30 alipozungumza na mwandishi wetu Temaluge Kasuga katika Siku ya Mama Duniani.
Leo ni siku ya mama duniani na tunakutana na Consola Elia ambaye yeye ni mama wa watoto wawili, lakini ameweza kuishi na watoto takriban 38 ambao sio wa uzao wake. Tungependa kufahamu kuhusiana na nafasi ya mama katika jamii, lakini pia masuala mbalimbali ambayo yamekuwa yakiwagusa wamama ambao wamekuwa walezi wa familia katika jamii. Tujue ni kwa namna gani wanapitia changamoto ama wamekuwa wakikabiliana vipi na masuala mbalimbali katika malezi.
Hapa kuna kama ukuta kwamba hatuko tayari kuwa mama kwa watoto ambao hawajapita katika viuno vyetu, lakini tabia kama tabia, hakuna mama anayeshindwa kubeba tabia ya mtoto wake, hata iwe mbaya kiasi gani. Yani atalia, atakasirika, atachapa, ataonya, atapeleka polisi, lakini yani kama mama anaendelea, anataka mtoto wake awe mtoto mzuri. Kwa hiyo kuhusu kwamba tabia, mimi sioni kama ni kigezo cha mtu kuto kuweza kulea mtoto mwingine.
Ningependa kufahamu nafasi ya baba kushiriki katika malezi, kuwasaidia akina mama, hii ikoje?
Elia ni baba wa kuigwa. Yaani Elia ni baba wa kuigwa, naweza nikasema labda Tanzania na hata duniani kote, kwa sababu ndiye ninayemjua, nimekaa naye muda mrefu. Kwenye mahusiano nimekaa naye miaka 6, kwenye ndoa huu ni mwaka wa 11. Kwa hiyo kwa miaka hiyo 17 ninayomfahamu Elia, ninaweza nikamuongelea kwamba ni baba wa mfano. Elia sio baba suruali. Elia ni baba kweli, ni kichwa. Si kwamba kichwa anatutawala na kutukandamiza. Elia ni baba anatupenda, anatulinda kama kweli kilivyo kichwa katika familia. Anahakikisha tuko salama, anahakikisha tuna furaha. Anahakikisha kwamba kama kuna makosa ambayo mimi naona haya siwezi, mimi hapa ili hapa lazima Elia aingilie. Kwa naambia dadi, kuna hiki na hiki na hiki, naomba sauti yako.
Nini hasa kilikusukuma wewe kuishi na mabinti zaidi ya 38 na wewe tayari ni mama, ni mke?
Katika changamoto zote nilizozipitia, hii sentensi niliambiwa kwamba na mmoja wa ndugu zangu ambao alikuwa ananilea kwamba Consola, mtoto wa kike akishajua kusoma na kuandika inatosha. Wewe umeshajua kusoma na kuandika, nimekutafutia mwanamme ni tajiri, anauza magazeti na ana baiskeli, amekubali kukuoa. Kwa hiyo kesho nitakuchukua, nitakupeleka, kwa sababu hapo ulipo umeshajua kuhesabu, umeshajua kusoma EU, inakutosha. Kwa hiyo kweli ili tukio lilitokea, nikapelekwa kweli kukutana na huyu kijana ambaye anauza, ana magazeti yake, amebaki kwenye ile baiskeli yake. Nina miaka 11, hata maziwa kifuani sina. Nikawa nalia nikiomba kwamba nisiolewe, nirudi kuja kuendelea na shule. Na kweli yule kijana, nadhani kilio changu ndio kikawa ndio neema yangu, akamwambia yule mama ambaye alikuwa amenipeleka kwake kwamba hebu muache, kesho tutaendelea. Kwa hiyo kuanzia hapo, hii ilikuwa ndio niseme kwamba ilikuwa ndio starting point yangu.
Je, ipo haja ya kuendelea kuadhimisha siku ya mama duniani?
Vizuri kuendelea kuadhimisha hii siku ya mama duniani kwa sababu ninaamini siku zinavyozidi kwenda elimu inakuwepo kubwa, watu wanaweza kukubali kusikia na kubadilika. Unajua nani, hata kama ni tone dogo linaweza likafanya mabadiliko. Hata kupitia siku ya kuadhimisha siku ya mama duniani, ikimuokoa mwanamume mmoja au ikimuokoa mtoto wa kike mmoja akaona uthamani wa mama yake au wa mama humu duniani, ni kitu kikubwa, hata kama si kwa watu milioni, lakini mimi naamini badiliko hata la mtu mmoja linaweza kuwa chachu kwa nani kubwa.